Haleluya, mtu wa Mungu, na imani ya kwamba uko salama na neema ya Yesu Kristo iko pamoja nawe popote pale ulipo, ukiwa ni wakati mzuri kabisa. Tunazidi kumshukuru na kumhimidi Yesu kwa ajili ya neema yake. Kwa kweli ametuwezesha kuwepo mahali hapa, ametuwezesha ili tuweze kuyazungumza mawili matatu ambayo aliyoyataka pengine tuyazungumze, na hivyo tukiwa kabisa mwanzoni pa somo letu lenye kuwa na kichwa kinachosema ya kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu lina kichwa kinachosema ya kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani. Na hivyo kabla hatujaenda popote, nitawakaribisha tuende kwa maombi. Ninakushukuru Mungu mtakatifu, Mungu muumba mbingu na ardhi pasipokuwa na nguzo. Ninakuhimidi Baba yangu kwa kuwa wewe ni mwema. Nitizama ni wakati mzuri, wakati tunapokwenda kulianza somo lako Baba, tunaomba uongozo wa Roho Mtakatifu upate kuonekana juu yetu, utufunike neema yako takatifu toka juu. Tunakuhimidi kwa kuwa hutotuacha peke yetu, utatulinda na kutuchunga na utakuwa pamoja nasi, utatutangulia kama jinsi ulivyotangulia wana wa Israeli. Asante Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwema. Tunaamini ya kwamba watu wengi watakwenda kufunguliwa kupitia somo hili, watu wengi watakwenda kujenga imani na wewe, watu wengi watakwenda kukusogelea wewe kupitia somo hili. Asante Mtakatifu kwa kuwa wewe ni mwema. Uwe nasi kuanza mwanzo tunapokwenda kuanza hadi hapa Mungu utakapotaka tumalize. Tuamini yote utakwenda kuyatenda, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Haleluya. Tena mtu wa Mungu, kama gisi somo letu linavyosema ya kwamba inawezekana sana kuwa mtakatifu duniani. Na hivyo leo nitaomba twende tu tukazungumzie kuhusiana tu na kichwa cha somo. Twende kwanza tukakichambue, alafu baadaye itatupatishia line ili tuelekee njia hipi kwa kwenda kuendelea na somo letu. Ndani ya somo inawezekana kuwa mtakatifu duniani, yapo maneno matatu. Kuna neno inawezekana, kuna neno mtakatifu ama kuwa mtakatifu, na kuna neno duniani ama dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maneno matatu ukiyasikia katika kuyazungumza yanaonekana kwamba yana uwepesi fulani, lakini ukiingia ndani yake kuna uzito fulani ambao unashinda hata kunyanyua jiwe lenye kuwa na kilo 100. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno yanasikika kwamba ni maneno yapo rahisi sana, kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani, lakini ukiyaendea kwa undani na kwa kina utakwenda kuchunguza, kumbe ndani kuna kitu ambacho kitakachosababisha hata uyachukue maisha yako, ama yani kitakugharimu hadi maisha yako ili kuweza kukamilisha tu kichwa cha somo hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunaenda na neno la kwanza linalosema kwamba inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali popote ambapo panaposemwa ya kwamba inawezekana, ina maana kwamba kuna asilimia nyingi sana zinazosema ya kwamba haiwezekani. Kuna asilimia nyingi sana ambazo zinazosema kwamba atatokea wapi ambao ataishi maisha kama nayo. Ila mimi kama mimi ninasema ya kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani. Kwa nini nijipe moyo na niseme kwamba inawezekana? Ni kwa sababu ninajua ya kwamba lengo moja la Mungu kumuumba mwanadamu ilikuwa ni nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lengo la Mungu kumuumba mwanadamu ni ili amsifu yeye, ni ili amwabudu yeye, ni ili alitii neno lake, ni ili aishi maisha ya umilele. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baada ya Mungu kumuumba mwanadamu kwa ajili ya hayo yote malengo, Kitu ambacho kinaweza kikamfanya mwanadamu kufikia hatima ama kuishi kama gisi Mungu alivyomkusudia aishi ni kwa namna gani huyo mwanadamu atakavyojitoa kwa Mungu na atakavyotaka kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Basi hivyo inakuwa ni namna ngumu sana kuaminika na kufikirika kwamba mwanadamu anaweza akayaishi maisha fulani yenye kuwa na utakatifu ndani yake. Ninachoamini ni kwamba kama Mungu alikukusudia, kama Mungu amekuita, kama Mungu anakutaka, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nitasoma kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 13. Nasoma kitabu cha Wafilipi 4:13. Biblia inasema ya kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Wafilipi kinatuambia kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu, katika yeye anitiaye nguvu. Hii Biblia inataka kutufundisha nini? Ina maana kwamba kwa akili na fikra zangu mimi, hakuna binadamu ambaye anaweza akayaishi maisha yenye kumpendeza Mungu hapa duniani. Hakuna binadamu ambaye anaweza akayaishi maisha ambayo itasemekana ndiyo huyu amejitahidi kuwa vizuri na Mungu kwenye huu ulimwengu wetu. Lakini Biblia ikasema ya kwamba tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hivyo, kwa akili zako najua haiwezekani, ndio maana walio wengi tunasema ya kwamba haiwezekani. Lakini kwa wewe, endapo kwamba unamshika Yesu Kristo wa Nazareti, inawezekana sana wewe kuyaishi maisha yoyote yale unayoyataka hapa duniani. Kwa maana kama umejiruhusu ama kama tumejiruhusu kuishi maisha yenye kuwa na dhambi, vivyo hivyo tunaweza tukajiruhusu kuishi maisha yasiyokuwa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Biblia ikasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Kama wanadamu tunaweza leo kuishi maisha yenye kuwa na dhambi na anasa, ni kwa sababu tunayaweza yote kwa njia ya shetani. Vivyo hivyo hata kama tukitaka kuyaishi maisha matakatifu, maisha yenye kumpendeza na yenye kuwa na haki mbele za Mungu, ni lazima pia tuyaweze yote ndani ya Yesu Kristo. Hivyo ipo dhahiri na wazi ya kwamba inawezekana kuchagua fungo lolote lile ambalo utakalolitaka hapa chini ya jua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo ni kwako tu kuyachunguza maisha yako. Je, unataka kuishi maisha ya namna gani? Baada ya hapo, Biblia inasema ya kwamba wewe unapofikiria Mungu anaziongoza tu njia zako, lakini muamuzi wa maisha yako ni wewe, arbitri wa maisha yako ni wewe, ambaye utakayeamua kwamba nitaishi maisha yapi ni wewe. Lakini nataka niweke wazi ya kwamba kila kitu utakachokitaka hapa duniani inawezekana. Kila maisha utakayoamua kuyaishi ndani ya imani ya Ukristo inawezekana. Ukiamua kuwa changanya changanya inawezekana. Ukiamua kuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu inawezekana. Ukiamua kuishi maisha yenye kuwa na dhambi pia inawezekana. Maamuzi yote, maamuzi ya mwisho ni mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo pointi nimeiacha hivyo. Pointi ya pili ni dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia. Ninaposema dunia, ninaangalia vita. Ninaposema dunia, ninaona mapambano. Ninaposema dunia, ninaona dhambi. Unaweza ukaniuliza, kwa nini unapoona dunia unaona dhambi? Kwa nini unapoona dunia unaona matatizo? Ndiyo, dunia tuliyomo ndani yake ni uwanja wa vita, ni uwanja wa mapambano. Kitabu cha Ufunuo 12:9 itatupatishia njia ili tuweze kuelekea vizuri. Ufunuo 12:9. Biblia inasema ya kwamba Ufunuo 12:9, Biblia inasema yule joka akatupwa, yule mkubwa Joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba akatupwa yule joka wa zamani. Yule joka wa zamani akatupwa duniani. Sasa tukisema nyoka ni nini? Biblia pia ikaendelea vizuri ikasema aitwaye Ibilisi na Shetani akatupwa katika nchi, yeye pamoja na jeshi lake, yeye pamoja na malaika zake. Katika kitabu cha Ezekieli, Biblia inasema ya kwamba mbinguni Shetani alishawishi malaika ambao walikuwa ni malaika watakatifu, akawafanya kuwa malaika wachafu. Hivyo wakawa ni malaika wenye kutii neno la Ibilisi kuliko kulitii neno la Mungu. Shetani kama shetani hajaanza kuwa shetani, alianza kuwa Lusifa, yani mbeba nuru. Baada ya hapo akageuka akawa shetani. Kwa hiyo sio ajabu ukamwona mtu anaanza vizuri akageuka akawa vibaya. Hiyo ndiyo ni asilia ilianza hata kwa shetani. Sasa ikafika mahali huyu shetani ama huyu Lusifa ambaye ni mbeba nuru alipobadilika kuwa shetani, kulitokea vita na mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana. Biblia inasema joka naye, Bwana Yesu asifiwe sana, joka naye akapigana pamoja naye, pamoja na malaika zake. Shetani naye akaanza kushambulia, lakini Biblia ninayoisoma inasema ya kwamba shetani hakuweza kushinda vita hiyo. Ikafika mahali yeye na malaika zake wakashushwa duniani. Sasa wakati malaika za shetani na shetani wanashushwa duniani, ndio maana nimesema duniani ni uwanja wa mapambano. Kumbuka, kama walishushwa duniani, kama walitupwa hapa, ni kwa sababu walifanya vita mbinguni. Hivyo hawajaiacha vita yao, wameleta vita yao hadi hapa duniani. Ndio maana nimeanza kukwambia kwamba duniani tuliopo ni uwanja wa mapambano. Kwa hiyo unapokuwa Mkristo, ujue ya kwamba cheo alichokuwa anakipigania shetani ni cheo cha Yesu Kristo, Mikaeli, yani anayefanana na Mungu, ndicho cheo ambacho alichokuwa anakitaka shetani. Kwa hivyo aliyepigana na shetani ama Lusifa alikuwa ni Yesu Kristo, ambao ni Mikaeli pamoja na malaika zake, yani anayefanana na Mungu. Ndio maana shetani hapendi mahali popote aone jina la Yesu linatangazwa, kwa sababu uwaga ana chuki na bifu na Yesu ya ile nafasi aliyoipoteza pale mbinguni kwa ajili ya Yesu Kristo. Basi hivyo shetani akashushwa duniani, yeye na malaika zake. Ndio maana nimesema kwako wewe unayeishi duniani, weka wazi ya kwamba dunia tunayoishi ndani yake ni uwanja wa mapambano, ni uwanja wa vita. Ndio maana mahali popote pale unapogeuka unasikia maafa yanatokea. Chanzo cha mambo yote ni shetani. Maana uwaga hadi leo unakuta kuna watu wengine hawaamini kwamba yupo kiumbe anayeitwa shetani, lakini ndugu zangu ni kwamba shetani yupo, shetani anaishi na shetani anatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani akatupwa duniani na lengo lake ni kupotosha ulimwengu. Sasa anaupotoshaje ulimwengu? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anaupotosha ulimwengu kwa matendo machafu tunayoyatenda. Anaweka tamaa ndani ya watu, anaweka dhambi za kila namna ndani ya watu. Yaani tabia zote chafu unazoona, usione tabia na kwamba uone roho ya shetani iliyo nyuma ya ile tabia. Ndio maana kuna topic fulani ambayo niliwahi kusema ya kwamba nikasema tabia yoyote ile isiyobadilika nyuma yake kuna roho, na ni lazima utafute mtumishi wa Mungu mwenye kuwa na neema ya Mungu ili aweze kukusaidia. Hivyo shetani akatupwa kwetu, lakini lengo lake ni kupotosha ulimwengu kwa sababu ya kutuambia yale yaliyo mabaya kuwa ni mema.
Kutuambia kwamba dhambi fulani, mfano ulevi, unakuta yeye anakupatisha ile neema na nguvu ya kutetelea, unakuta unasema ulevi sio dhambi, kiburi sio dhambi, sio dhambi. Unakuta kila kitu watu wanashikilia ni legelege ama cha kawaida, lakini angalia nyuma yake, kumbe kuna malaika wa shetani ambao ni wachawi, ambao ni walozi, ambao ni watu wenye kila tabia mbaya. Wale ndio malaika wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, shetani ni roho, shetani hana mwili. Kwa hiyo kwa shetani kufanya kazi ni lazima atumie mwili wa binadamu. Ndio maana malaika wengi wa shetani ni sisi binadamu tena, wachawi ambao leo ni ndugu zetu, wengine tunaishi nao. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo duniani hapa ni uwanja wa mapambano, lakini bado kuna uwezekano wa wewe kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bado kuna uwezekano, licha kwamba dunia ni uwanja wa mapambano, licha kwamba dunia ni uwanja wa dhambi, licha kwamba dunia yupo shetani mzima mzima anayeshawishi wanadamu kufanya dhambi, lakini bado tu Mungu anasisitiza ya kwamba tuyaishi maisha yenye kumpendeza, tuyaishi maisha ya utakatifu. Sasa inawezekanaje? Ndio mara moja inatupeleka hadi kwenye pointi yetu ya tatu ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni hali ya mtu kuishi maisha yenye kumpendeza Mungu, maisha yasiyokuwa na dhambi, maisha yasiyokuwa na machukizo mbele za Mungu. Hapo unaweza ukaniambia, baba, mbona Yohana wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 5 hadi 10 inasema hakuna mtu ambaye anaweza akasema hana dhambi, na tukisema hivyo tunajidanganya wenyewe. Lakini unaposema hivyo pia kumbuka ipo lakini kwenye hicho kitabu Biblia inasema lakini tukiziungama. Ngoja nikwambie, mwanadamu hakukuwa anapaswa kuhukumiwa, lakini mwanadamu alihukumiwa kufa baada ya yeye kukosa kuungama. Mwanadamu alihukumiwa kufa baada ya yeye kukosa kujitambua. Ndio maana ni lazima mwanadamu uwe ni mwenye kujitambua. Kwa wewe kutaka kulinda utakatifu wako, ile yake ambayo Mungu aliweka ndani yako, ni lazima uwe ni binadamu mwenye kujitambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo mara moja nitataka nikasome kitabu fulani. Nitasoma kitabu cha Petro wa kwanza sura yake ya kwanza mstari wa 15 hadi 16. Petro wa kwanza 1:15-16. Petro wa kwanza 1:15-16. Biblia Takatifu inasema ya kwamba Petro kwanza 1:15-16. Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Biblia katika Petro wa kwanza 1:15-16 inasema ya kwamba kama jinsi ilivyoandikwa, kama yeye alivyotuita alivyo mtakatifu, na sisi pia tunaombwa tuwe watakatifu. Kwa hiyo haijalishi unayo sababu gani, haijalishi unaishi kwenye mazingira gani, kwa wewe kuweza kumpendeza Mungu, bado tunahitajika kuyaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Bado tunahitajika kuishi maisha yenye kukimbia dhambi, licha kwamba tunazungukwa na dhambi. Tukitizama kila mahali tunahisi kwamba dunia ni kuzimu sehemu ya pili, lakini pia bado Mungu anatuhitaji tuyaishi maisha yenye kumpendeza, yani maisha yasiyokuwa na dhambi. Sasa hapa inawezekanaje? Hapana. Kumbuka kitabu cha kwanza kilisema tunayaweza yote katika yeye atuwekaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe ni mwanadamu mwenye kujitambua. Uwe ni mwanadamu mwenye kukumbuka ya kwamba mbinguni hawaendi watu wachafu.
Uwe ni mwanadamu mwenye kukumbuka ya kwamba Mungu anakutaka kwa wewe kuweza kurithi ule uzima wa milele. Ni lazima ukayaishi maisha matakatifu, lakini hauwezi ukayaishi maisha matakatifu wakati umeshafika mbinguni. Umelazimika kuyaishi maisha matakatifu kwenye ulimwengu wenye kujaa dhambi. Sasa inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana katika dunia yetu hii, ndugu yangu, ni uwanja wa vita, uwanja wa mapambano. Ndio maana Ukristo sio lele mama. Sio kwamba kisa tu nimeitwa Mkristo, hapana. Ukristo ni uwanja wa mapambano. Hivyo nitakutaka yafikirie maisha yako. Chagua kitu kimoja kati ya kuishi maisha matakatifu, aidha kuishi maisha ya anasa na ya dhambi, ya neema na rehema, mwisho wake unakwenda kuingia pabaya. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hivyo ni mwanzo wa somo. So nakuwa na kwanza kutoa introduction ya yale maneno matatu ambayo tuliyozungumza pale ndani. Nikusihi sana mtu wa Mungu, maisha ya hapa, kitabu cha Yohana 15, 18, 19, Biblia inasema Yesu aliwachagua wanafunzi ulimwenguni. Yaani sisi ambao tumeshaliamini neno ndio bado tunaishi duniani, lakini Mungu katika dunia hiyo hiyo tunayoishi ametuchagua sisi ili tuweze kuwa watakatifu. Kwa hivyo Mungu anaweza akajisifia wewe sana endapo kwamba ukijitoa, ukitaka kuishi maisha yenye kumpendeza yeye ukiwa bado huko hapa duniani. Angalia Mungu alivyojivunia Ayubu. Mungu alijivunia watu wengi zamani kwa sababu ya kuishi tu maisha yenye kumpendeza, maisha ya kuepukana na dhambi. Ndiyo, kuingia kwenye mtego wa shetani ni lazima, lakini kuepuka pia imefaa zaidi. Kitabu cha kumaliza, nasoma kitabu cha Zaburi ya 16 mstari wake wa 3. Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema ya kwamba Zaburi 16 mstari wa 3. Biblia inasema watakatifu waliopo duniani ndiyo walio bora, hao ndio ninaopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio maana nimesema ya kwamba inawezekana kuwa mtakatifu duniani, maana isingeliwezekana Mungu asingesema kwamba watakatifu waliopo duniani hao ndio walio bora na pia hao ndio anaopendezwa nao. Kwa hiyo ndio maana nataka nikwambie kwamba kama watu wa zamani walijaribu kuishi maisha matakatifu kwenye ulimwengu huu, ni kwamba ulimwengu haujawahi kubadilika, mtu wa Mungu. Ulimwengu haujawahi kubadilika. Ulimwengu huu tunaoishi ndani yake ndio huu walioishi wakina Paulo, ndio huu walioishi wakina Musa, lakini shida tu ni matendo yanazidi kwenda yanakuwa machafu zaidi na zaidi. Lakini Mungu bado anakutaka kwa hali yoyote, licha kwamba ulimwengu unazidi kwenda unachafuka, Mungu bado anataka ajisifie wewe, aseme ninajivunia mtumishi wangu fulani, jinsi anavyojitahidi kuyaishi maisha matakatifu, jinsi anavyojitahidi kuyaishi maisha mwenye haki. Kwa hivyo jitahidi sana, jitoe kwa Mungu wako ili Mungu aweze kutizama kile unachokitenda. Unajua Mungu anapoiona bidii yako, namna gani unavyojaribu kuepukana na mitego na ila ya shetani, atakupatisha nguvu na atakuwezesha. Tulikuwepo na pointi tatu. Pointi ya kwanza ilikuwa ni inawezekana, ya pili dunia, na ya tatu utakatifu. Inawezekana, tunayaweza yote katika yeye atuwekaye nguvu kuyaishi maisha matakatifu. Dunia ni uwanja wa mapambano, uwanja wa vita, lakini bado tunaombwa kuyaishi maisha yenye kumpendeza Mungu. Na mwisho, utakatifu ni hali ya mtu kuepukana na ulimwengu, ni hali ya mtu kuepukana na dhambi kwa ajili tu ya kufikiria swala nzima la mbingu, kwa ajili tu ya kutizamia uzuri wa Kristo. Ngoja nikwambie, kama Yesu alikufa ni kwa sababu sisi tuweze kuondokana na hali ya dunia. Sina mengi, tunaendelea na somo hili. Basi tuzidi kwa pamoja. Tulikuwa tu tunapeana mwanzo ama kichwa tu cha somo ndicho tulikuwa bado tunatatua. Baada ya hapo tutaendelea na masomo mengi zaidi na zaidi. Karibu kwenye kundi letu la Inawezekana Kuwa Mtakatifu. Tuzidi kuyafuatilia sasa masomo, ndivyo tumeanza rasmi. Asante. Kristo akubariki. Nahitaji tu support yako, pengine kushare, Pengine kucomment, pengine kulike na pamoja na kujaribu kuuliza maswali endapo kama yapo. Sauti ya mtu iliyotoka nyikani, tengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Amen.